Harambee! Harambee!
Hatumwachani.
Harambee!
Mvurya tena na Jubilee.
Harambee!
Uhuru tena na Jubilee.
Jubilee!
Tuko pamoja.
Jubilee!
Tuko pamoja.
Nyinyi wa Kwale, imefikia wakati, unajua wale walikuwa ndugu zenu wakubwa, hawa watu wa Mombasa hapa, lakini imefikia mwambie, jameni, mtoto akishakuwa ameenda. Siasa yenu sasa muifanye kule, mtunze Mombasa, sisi mtuache tuigange hii ya Kwale, tuivishe. Na 2017 kwa ajili ya Mvurya hapa patatoka PS, hapa patatoka CS. Atakuwa anaangalia ni cost, atakuwa anaangalia Kwale ni vipi waliitendea, nami ni vipi mtarudisha mkono. Na pia mjipange, tunapoongea 2022 msibaki nyuma, manake ukitengeneza ya leo panga ya kesho. Hivyo ndio nyumba ya iva. Kwa hivyo 2022 tutataka kuona huyu jamaa naye mmemwambia miaka 10 tumekupa, umetulinda, hebu tutunze pale juu. Msiwe mayatima juu. Lakini mkifuata ile propaganda naona maseneta wenu wakileta hapa, mtaumia. Ati leo hii Mvurya sijui na Uhuru wananunua mashamba sijui ya madini. Hayo ni uongo. Na uongo unatokea wapi? Huyu ndiye amefunga kwanza madini yote. Amesema mpaka tuelewe Wakwale wako na faida gani ndio tuendelee na hii. Sasa yule anayemwona na karatasi ni yule pengine ako na investor wake na huyu amemzuia kufanya investment iendelee. Na nyinyi msimame na huyu mpaka watoto pia waje waelewe ni vipi watu watafaidika na rasilimali ile Mungu amewapatia. Kwa hivyo tunzeni Mvurya, mtunze, maana pia yeye amejaribu kutunza ile kidogo imekuja hapa. Mkitembea unajua uko na timu ile imeanza safari 2017 Mvurya tena, na line up yake hashtag team Mvurya, lazima mumpe timu nzuri.